Zanguni wapenzi watukufu wa Kiislamu, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, katika maisha haya tunayoyapitia ya dunia, katika ulimwengu huu, kila ambapo mja mwanadamu mwenye akili salama, muumini Muislamu, itakapotokea anatafakari majambo yanayotokea ulimwenguni, kwa hakika atapata kugundua ya kwamba kila kinachotokea ulimwenguni ni miongoni mwa alama za uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Kila kiumbe, kila mja ambaye yupo katika mgongo wa ardhi, kwa yule anayezingatia atapata kutambua na kufahamu ya kwamba uwepo wa kiumbe hicho basi unathibitisha uwepo wake Allah tabaraka wa taala na uwezo wake. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, kullu makhluq fahuwa dalilun ala al-khaliq, kila kiumbe ni dalili na uthibitisho tosha wa uwepo wake Allah azza wa jalla. Ndiyo mtu mmoja, mshairi mmoja anasema, faya ajaban kaifa yusa ilahu, ni ajabu leo hii katika ulimwengu huu ambao umejawa na viumbe vingi na kila kiumbe kinathibitisha uweza wa Allah tabaraka wa taala, kila kiumbe kinathibitisha uweza wa uwepo wa muumbaji wake. Faya ajaban, ni ajabu iliyoje! Kaifa yusal ilahu, vipi anaasiwa Allah, vipi watu wanafanya madhambi hapa ulimwenguni. Am kaifa yajhaduhu aljahidu, na vipi mtu anapinga uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Vipi mtu anaishi duniani hapa kana kwamba amejiumba hali ya kuwa muumbaji wake yupo. Hili ni la ajabu sana. Akaendelea kusema, walillahi fi kulli tahrikatin wa fi kulli taskinatin shahid, na Allah tabaraka wa taala kwa kila kinachotokea ulimwenguni, mtikisiko wowote, utulivu wowote, kila kinachotokea katika mgongo huu wa ardhi, basi kuna ushahidi tosha wa kwamba yupo anayekiendesha. Wewe uliopo hapa duniani, yupo ni ushahidi tosha ya kwamba yupo aliyekuweka hapa duniani. Vipi unamwasi Allah tabaraka wa taala? Wa fi kulli shay'in lahu aya, na Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu huu amejalia kila kitu kinathibitisha uwepo wake yeye Allah subhanahu. Tena tadullu ala annahu wahid, inajulisha wazi alama hiyo ya kwamba yeye Allah ni mmoja, yupekee, ni mkwasi, hana mshirika. Ni ajabu kumuona mwanadamu anafanya madhambi hali ya kuwa yupo aliyemuweka katika mgongo huu wa ardhi. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, katika siku ya leo, Ijumaa yetu ya leo, khutba yetu tutaangalia waqafat maa nuzuli al-matar, nukta kadhaa ama mazingatio katika kipindi hichi tulichokuwa nacho, kuteremka kwa mvua, kunyesha kwa mvua tena kwa wingi sana. Ni yapi mazingatio ambayo sisi kama Waislamu yatakiwa tuyachukue? Ni yapi mazingatio ambayo mwanadamu mwenye akili salama hapa duniani anatakiwa awe nayo anapoona hali kama hii, mvua zikiwa zinanyesha? Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, hakika hali hii ambayo tunaipitia, hali ambayo tunaishi, innama naishu hadhihi al-ayyam min ni'mati nuzuli al-ghaithi wal amtar. Hiki kipindi ambacho tunapitia kupata neema ya mvua. Kwanza mvua ni neema, mvua ni neema. Ilipita kipindi hapo nyuma tulikuwa watu tunalalamika, kila aina ya kilio kinatolewa, joto kali, jua kali, mazao kadha, yani mazao hayakui hivi na vile, watu tulikuwa tukilalamika sana, lakini sasa vile vilio havipo tena. Al-matar neema, mvua ni neema. Hili ni jambo la kwanza mtu mwenye akili salama atakiwa azingatie, asije akakufuru neema hii ya mvua. Lakini hii hali ambayo tunaipitia, neema hii ya mvua, neema ya mvua ambayo inanyesha kwa kipindi hiki katika masiku haya tuliyokuwa nayo, lakini pia wa kullu ma yahduth, na kila ambacho kinatokea kabla al-matar, kabla ya mvua, tunaona kuna upepo, kuna vimweku, kuna maradhi yanapiga, vingi ambavyo tunaviona katika kipindi hichi.
Jambo kubwa la kuzingatia ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, kulluha ayatun, hivi vyote hivi ni alama dalatun alayhi subhana, vinavyojulisha uwepo wake muumba wetu. Vyote hivi vinajulisha uwepo wa Allah tabaraka wa taala na uweza wake Allah tabaraka wa taala, vinajulisha ihsan, wema wake Allah tabaraka wa taala na mazuri yake ambaye ametufanyia sisi ulimwengu mzima. Lakini pia wasiati ilmihi, lakini haya yote yanajulisha ukubwa wa elimu ya Allah tabaraka wa taala, wa annahu yuhyi almauta. Lakini haya yote yanathibitisha pia ya kwamba Allah tabaraka wa taala yeye huhuisha, anarudisha uhai, anavipa uhai vile vilivyokufa, kama ahya al-ardha ba'da mautiha, kama ambavyo Allah ameipa uhai ardhi baada ya kuwa kame. Ardhi zilikuwa kame, tulikuwa katika hali ngumu, hakuna mvua, jua kali, mazao wala hayapatikani huko mashambani, vyakula havipatikani sababu ya ukame, ardhi ilikufa. Lakini leo mvua zinanyesha, ardhi tayari zimepata uhai. Mvua zinanyesha, mimea tayari inatoka, mazao yanapatikana. Wakulima wanajua hilo. Wewe uliokuwa mjini kama si mkulima, waulize wakulima, watakwambia. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, haya yote ni alama zinazoonyesha uwepo wake Allah tabaraka wa taala. Ndiyo mwenyewe anasema katika surati Rum aya nambari 24, anasema Allah azza wa jalla, wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunazzilu minas samai ma'a fayuhyi bihi al-ardha ba'da mawtiha inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa min ayatihi, na katika alama zinazoonesha, zinazojulisha, zinazothibitisha uwepo wake Allah na uweza wake Allah tabaraka wa taala, yurikumul barqa, ni Allah tabaraka wa taala kuwaonesha ninyi mweko, kuwaonesha ninyi taa, kuwaonesha ninyi mwanga huko juu, huko juu mbinguni ama juu mawinguni. Anawaonesha Allah tabaraka wa taala umweku au mwanga. Allah tabaraka wa taala anawaonesha hali hiyo, hali ambayo Allah tabaraka wa taala anasema inawafanya ninyi ama inawapelekea ninyi mkawa khaufan wa tamaa, mkawa na hofu kwa ule mwanga mnaouona. Mwanga unaokusudiwa hapa ni nini? Ni ule mweku unaokuja ama unaotangulia lile radi ambalo tunalisikia. Allah huwaonesha ninyi, anafanya unakuja ule mwanga, sote tunauona. Allah ndiye anayefanya hilo. Tena hali hiyo ikishakuja sasa inatupelekea sisi tukawa na hofu, lakini pia na matumaini. Tuna hofu kuogopa huu mweku uliopiga, huu mwanga uliopiga sio kawaida, hilo radi lake itakuwaje? Tusije tukaangamia, tusije tukapigwa na radi. Hii ni hofu kila mmoja anakuwa nayo, na ni kawaida kuwa na hofu ya namna hii. Allah anasema yurikumul barqa, hiyo ni alama ya uwepo wake yeye Allah tabaraka wa taala, anaileta hali hiyo khaufan, na ninyi mnakuwa na hofu, lakini pia watamaan, na mnakuwa na matumaini. Kama ilikuwa ndio lishaanza kutanda wingu, ukaona lile kimweko limepiga, tayari wewe unapata matumaini kwamba naam, mvua inateremka sasa. Huyu ni Allah tabaraka wa taala anayesema haya. Kisha anaendelea kusema wayunazzilu minas samai maa, na alama yake pia ya uwepo wake Allah huteremsha sasa kutoka mawinguni maji, mvua huteremsha, fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, na hapo ndipo Allah anapohuisha ardhi baada ya kuwa kame, baada ya kuwa imekufa, anahuisha ardhi na mimea sasa inaanza kupatikana kwa ile mvua ambayo ameiteremsha yeye Allah tabaraka wa taala. Ndio leo wakulima wanafurahi sana. Mkulima leo ukimwambia sisi Dar es Salaam hapa, huyo aliyekuwa mkoani au shamba huko, ukimwambia Dar es Salaam mvua inanyesha sana, kwamba hii vipi bwana, hii mvua si hivi inanyesha kwenu nyinyi badala ya kunyesha kwetu huku. Anatamani hii mvua inaonyesha hapa inyeshe kwao, kwa sababu yeye anajua thamani ya mvua, anajua ni ipi nafasi ya mvua katika kuhakikisha yeye anaendelea na kilimo chake. Sasa haya yote ni Allah tabaraka wa taala ndiyo anayeleta mvua ili kuthibitisha uwepo wake yeye Allah tabaraka wa taala. Kisha anasema Allah tabaraka wa taala, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, Lakini hayo yote hakika katika hayo basi kuna mazingatio makubwa. Hakuna anaweza kuelewa kwamba hizi ni alama za uwepo wa Allah, kwamba Allah yupo, basi anayo aliyetuamrisha, yapo maamrisho aliyaleta kwetu na sheria zake. Hakuna anayeweza kuzingatia hili isipokuwa wale watu wenye akili zilizokuwa salama. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, vile vile atakiwa tufahamu ya kwamba fi nuzuli al-amtar ala ba'd al-bilad wa habsiha an ba'd ad-diyar la'ibratan liulil absar. Mvua inapotokea kunyesha sasa baadhi ya maeneo na maeneo mengine ikawa mvua hainyeshi, jambo hili ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, kuna mazingatio makubwa sana. Leo mvua zinanyesha hapa, ukauliza mikoa mingine hakuna mvua. Hakika kuna mazingatio makubwa sana, lakini kwa watu wenye kutazama macho kwa uzingatiaji mkubwa, watu wenye utambuzi katika kuyaangalia yale majambo yanayojiri ulimwenguni, kuna mazingatio makubwa. Lakini pia waidhatun lilusati walfujjar, na kuna mawaidha tosha kwa watu waasi, watu waovu, watu ambao wanamuasi Allah tabaraka wa taala kwa kuacha ibada za swala, kwa kuacha maamrisho yake na wakaendea yale aliyoyakataza. Kuna mazingatio makubwa sana inapotokea mvua inanyesha baadhi ya sehemu na sehemu nyingine ikawa hainyeshi. Vipi yule aliyeifanya mvua inyeshe kule, basi ndio huyo aliyofanya kule isinyeshe. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Basi wewe zingatia, tumia akili yako salama na ulitambue hili. Allah tabaraka wa taala ni muweza. Allah tabaraka wa taala ana nguvu, yafalu ma yasha, anafanya atakacho. Hata wewe leo hii ambaye umekuwa mzito kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, umekuwa mzito kutekeleza ibada za sala, umekuwa ni mwenye kufanya mengi ya kumwasi Allah tabaraka wa taala, hashindwi Allah, anaweza akakufanya chochote kile ambacho yeye anakitaka, wala yusalu amma yafal, na yeye Allah haulizwi kwa kile anachokifanya. Hakuna anayeweza kuthubutu kumuuliza kwa nini Allah umefanya. Wa hum yusalun, lakini sisi tunaulizwa kwa yale ambayo tunayafanya.